CCM oye! Maadhimisho safi! Naomba niwashukuru sana. Leo ni siku ya maadhimisho ambayo ni tarehe 5 mwezi wa pili. Kikata tulipanga kuadhimisha mambo yafuatayo: kuadhimisha kwa matawi yote 9 tukiwepo kwenye kata moja. Lakini pia tutakuwa na shughuli tutakazoendelea kuzifanya. Ya kwanza ni hii ambayo tumeifanya ya usafi kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji. Na hapo tutakuwa na neno la kusema ikimpendeza mwenyekiti kunako ili dampo ambalo linaendelea hapa. Tutakuwa na kazi ya kwenda shule Kachilingulo. Tuna daftari ambazo tunafikiria tuwape watoto wetu shuleni. Tukimaliza tutarudi kwenye ofisi ya chama kuendelea na utaratibu wa upandaji wa miti na vitu vingine vitafuata pale. Kisha kusema hayo, naomba nimkaribishe mwenyekiti awe na maneno ya kusema ili tuweze kuendelea na utaratibu. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
CCM oye! CCM safi! Safi! Kwanza kabisa niwe na neno moja la kuwashukuru wanachama wote waliohudhuria mahafali yetu hii ya miaka 48 ya CCM. Lakini pia niwashukuru viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi matawi yote ambao wameweza kufika hapa bila kujali gharama zao. Lakini najua na wananchi tu wa kawaida wanaweza kuwepo ambao sio wanachama cha Chama cha Mapinduzi, nao tunawashukuru sana. Ndugu zangu, leo tumeona tufanye kazi hii katika maadhimisho, ni pamoja na usafi ambao tunaendelea nao. Lakini pili, tunakwenda Kachilingulo, tutakuwa na madaftari kwa ajili ya watoto wa darasa la kwanza, wale ambao hata wazazi wao walishindwa kununua daftari. Kwa serikali mlioingia sasa hivi kwenye uongozi, badilikeni, msiwe kama waliopita. Waliopita waliishia hapo, na nyinyi mnataka muendeleze hivyo, badilikeni. Baada ya kuzungumza hayo, kwa sababu tumeshakwenda na muda umeshapotea, tuwaombe tu tuendelee na safari ya kuendelea Kachilingulo kwa ajili ya shughuli nyingine.
Leo tuko katika shule ya msingi Kachilingulo ambayo kimsingi tumeandaa utaratibu wa kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa kwake kwa kufanya baadhi ya shughuli za kijamii. Tumefika hapa baada ya kutoka kwenye ofisi ya mtendaji na kufanya shughuli zingine za usafi. Mheshimiwa Katibu, nikuombe kukaribisha kuongea na wanafunzi lakini pia walimu wa shule ya msingi Kachilingulo, lakini pia umkaribishe mwenyekiti wa CCM kata ya Uvinza awe na neno la kusema na kisha kukabidhi madaftari yale ya Chama cha Mapinduzi kama shughuli yake ya kusherehekea kuzaliwa kwa miaka 48. Karibu sana Mheshimiwa Katibu.
CCM oye! Watoto safi. Safi. Mama Samia je? Asante. Naomba nichukue fursa hii kushukuru, lakini pia niseme leo ni siku ya sherehe ya kutimiza miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo tumekuwa na matukio mengi ambayo tunafikiria tuyafanye na iwe ni muendelezo kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Unapotoka nyumbani usiishie njiani, njoo kwa niaba ya kusoma. Inawezekana katika familia yenu hakuna wasomi, mnategemea nani anabadilisha familia yenu ili muitwe wasomi? Si nyie wenyewe? Ndio. Hakuna ambacho kiwezekani. Hata katika familia ukitaka wabadilishe watoto wao wanene sana ni kuwapa misosi. Kila baada ya 5 msosi, kila baada ya 10 msosi. Mwisho wa siku wanafanyaje? Wananenepa. Na wakizaa watazaa watoto wa nini? Wanene. Kwa hiyo na nyie mkisoma watoto wenu watakuwa wasomi na wajukuu wenu watakuwa nini? Wasomi. Kwa hiyo someni sana. Kwa hiyo tuombe tuwakabidhi walimu kwa ajili ya watoto hao, kama alikuwa hawezi kuandika hawezi kuandika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tumekisahau, tutakuwa na penseli tena, penseli zisizopungua 100. Nafikiri nimesahau ofisini kidogo, tutamkabidhi mwalimu mkuu ili aje kuambatanisha na hizo.
Kwa ndugu zangu, nipende tu kuchukua fursa hii kumshukuru DC. Baada ya kumwomba yeye naye akasema ana udhuru, hakushindwa kutupa ushirikiano. Katupa ushirikiano kumwagiza katibu tawala au mwakilishi wake katika sherehe hii ya miaka 48 ya CCM. Ndugu zangu, sisi tupo kwa ajili ya kazi moja tu, maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi CCM ya miaka 48. Ndio tukasema tufike hata kwenye zahanati yetu ya kijiji, hata kama hatuna kitu kikubwa, basi tutoe mwendelezo, yani tutoe kitu ambacho kina mwendelezo wa usafi, maana zahanati inataka usafi kama mnavyoona wenyewe walivyo wahudumu wote wamependeza, hawajapendeza?
Wamependeza sana.
Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kazi iliyoko hapa, na niseme tu unayemuona hapa daktari wetu, kuna inchaji, kuna manesi wetu hapo, wote wamekuja kutupokea baada ya kupata taarifa zetu kutoka jana. Kwa hiyo tuwashukuru na tuchukue fursa sasa hivi kumpatia mgeni rasmi akabidhi sabuni hiyo ili kusudi tuendelee na zoezi lingine.
Mengi ya kuzungumza tofauti na kuwashukuru sana, muendelee kubarikiwa. Tunatamani na mwakani iwe hivyo hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala CCM daima.
Nishukuru kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Tuendelee na ratiba, nafikiri mengi baadaye. Asante sana.
Basi nami nianze kusema kwamba niko hapa kijiji cha Uvinza kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Uvinza, mama yetu Dina Mathamani, ambaye mlimwomba kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini isivyo bahati amekuwa na majukumu mengine akanituma mimi kumwakilisha. Kwa hiyo hakuna kilichopungua. CCM oye! Majina yangu naitwa Mwalimu Kitalonja Diola Proches, ndiye afisa tarafa ya Nguruka, ambako pia Uvinza ni eneo la tarafa hiyo. Ndugu zanguni, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunapoadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, lazima tujiulize maswali matatu. Kwanza, kama nilivyosema mzee wetu Kalusha, lazima kwanza historia kwanza tuizungumze. Maswali haya ni kwamba lazima tujiulize kwamba tulitoka wapi, tuko wapi na tunakusudia kwenda wapi. Lazima tujiulize maswali hayo kwanza. Mtoto CCM leo miaka 48 ametimiza tangu kuzaliwa, na historia yake ni kwamba chama hiki kimetokana na vyama viwili vya ukombozi, kimetokana na kazi kubwa ya vyama viwili vya ukombozi vilipoungana mwaka 1977. Vyama hivyo ni chama cha TANU ambacho kilizaliwa mwaka 1954 na chama cha Afro Shirazi Party kwa maana ASP kilichozaliwa mwaka 1957. Tulipoungana ndio tukapata Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, wahenga wanasema tusipokumbuka tulikotoka, manake tutapotea hata pia tunakoenda tutajua. Kwa hiyo inapasa tukumbuke tulikotoka ili njia ituongoze tufike salama. Ndugu zangu, tunaposherehekea miaka 8 niwakumbusha kwamba tulikotoka tumetoka mbali sana. Tulipopata uhuru mwaka 1961 Tulikuwa na wataalamu wachache sana kwenye nchi yetu hii. Kwa mfano, tulikuwa na mtu mmoja tu ambaye alikuwa na masters, mmoja tu. Mzee Kalusha atakuwa anakumbuka. Wakati apata uhuru mwaka 61, tulikuwa na mtu mmoja tu ambaye alikuwa na masters, mmoja tu. Naye alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mmoja tu nchi nzima. Lakini pia tulikuwa na madaktari 12 tu nchi nzima, na wenyewe hawakuwa wa kwetu, walikuwa madaktari kutoka India. 12 tu tulikotoka. Lakini kipindi hicho tulikuwa pia na barabara tatu tu nchi nzima, na vile vipande vipande tu. Kwa mfano, tulikuwa na barabara ya kutoka Tanga kwenda Korogwe ambayo ilikuwa inasafirisha mikonge. Tulikuwa na barabara iliyotoka Moshi kwenda Arusha, na tulikuwa na barabara ya tatu Dar kwenda Morogoro, na ilikuwa na makusudi kwa ajili ya kusafirisha katani kwa maana ya mkonge. Hii ndio historia fupi ya tulikotoka na tulivyorithi kutoka kwa wakoloni. Sasa ukiangalia wakoloni wametawala tangu 1819. Yes. Kwa maana ya Wajerumani. Baadaye mwaka 1919 wakaingia Waingereza mpaka mwaka 1961. Kwa hiyo ukiangalia pale ni kama zaidi ya miaka 80. Zaidi ya miaka 80 yani walichotuachia ni hao wataalamu tu. Sasa unaweza ukaangalia sasa kwamba hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tangu tumepata uhuru kwa mfano 61, utaona maendeleo makubwa ambayo tumeyafikia Tanzania, na tangu Chama chetu cha Mapinduzi kimeshika madaraka, utaona matunda makubwa ambayo tumeyapata. Ukiangalia shule nyingi zimejengwa, hospitali, vituo vya afya, huduma mbalimbali za kijamii zimetekelezwa chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wana Uvinza, kwanza kwa mshikamano wenu ambao mmekuwa nao, na huu ndio umesababisha hata ushindi mnono ambao tumepata kwa mwaka huu wa uchaguzi mdogo uliofanyika. Niwapongeze, hongereni sana wana Uvinza. Tumefanya vizuri kwa ujumla. Tumesimamia serikali, tumeshinda viti hivi ambavyo tumesema kwamba ni viti 19, lakini tumepata kiti kimoja. Sio mbaya, si ndio? Sio mbaya. Hii demokrasia iwepo, itimie, acha iwe hivyo, lakini ninaamini kwamba mna umoja Uvinza, mna mshikamano na amani pia mnaihubiri. Niombe sana hizi nguzo tatu za kufikia maendeleo: amani, upendo na mshikamano, pamoja na umoja. Bila amani hatuwezi tukapiga hatua. Sasa unaangalia nchi mbalimbali sasa hivi, mfano kule wenzetu wa Kongo, hali ni mbaya. Ni kwa sababu ya nini? Ya kukosa amani. Lakini Chama cha Mapinduzi kimekuwa imara, kimekuwa kikihubiri amani. Tuna mshikamano pia, si ndio? Na pia lakini pia tunapenda, na ndio maana tunaendelea kushinda kwenye nafasi mbalimbali zinazogombaniwa. Na tunaamini pia kwamba mwaka huu pia wa uchaguzi mkuu tutafanya vizuri. Nani kama Samia? Samia? Samia! Ya, ndio sasa hivi Samia mitano tena. Basi niwashukuru kwa umoja wenu. Mungu awabariki, Mungu aibariki Tanzania, Mungu aibariki Uvinza, Mungu atubariki sisi sote wana Uvinza. Asanteni sana.